없다. TVN.
얼마나
Basi tunaanzia hapa hapa.
고통스러웠으면
Wameshagundua kwamba huyu wanamuita Kim Yong Chali ndo the Reaper.
표지지.
Kitu cha kwanza aligundua, alijuaje kwamba mke wake amevunjwa vidole na pete ikachukuliwa? Kwa maelezo aliyotoa awali, na maelezo ni speech ambayo alizungumza siku moja alipokuwa hospitali. Cha kwanza hicho,
그날 어떻게 고유진의 손
kwamba alipomuua mkewe akaamua kujiumiza na yeye akajitoboa visu vingi.
군데가 넘게 찔린 상태였어.
Kanga anajaribu kutoa na ufafanuzi wake anaofahamu.
의식이 있다 하더라도 고유진의 손가락이 부러진 걸 인지할 확률은 거의 제로에 가까워. 그런데 왜?
Asingelifahamu kwamba mkewe amevunjika vidole katika hali alikuwa. Na wewe umepigwa visu vingi, hali yako imewekwa hapo chini. Ungejua saa ngapi mtu kavunjwa vidole? Usingejua. Ina maana yeye ndo alimvunja mkewe vidole baada ya kumpiga visu vingi na kumuua, akamvunja vidole akachukua pete. Huyo hapo. Sababu ya kumuua mke wake ni kwa sababu mke wake alimsaliti. Na alimpenda sana mkewe kama alivyokuwa akimpenda mama yake mzazi, maana mama yake alikuwa akiteswa na baba, naye alikuwa anapigwa na baba. Kwa hivyo kitendo kile ilichokifanya mkewe basi ilikuwa ni moja kati ya sehemu ya kulipiza kisasi. Kwa ni mtu ambaye in short sababu ya kufanya yote ni alikusha athiriwa na aliathirika kisaikolojia toka alipokuwa mdogo.
왜 그런 행복하다.
Ndio maana alikuwa anapenda kuzungumza neno fulani kwamba mmenifanya wa bahati mbaya, lakini ninaye furaha. Ila kupitia njia hii ndio njia yangu kulipiza kisasi kwa wazazi wangu walionisababisha mimi kuwa hivi nilivyo. Ile point inafahamika sasa leo. Ndiye alimuua afisa yule wa polisi na akajitambulisha dhahiri sura yake.
리퍼를 잡.
Na akaua watu wengi sana. Mpaka sasa Reaper ameshahusika na watu
그때는 어떡하죠?
23. Na sasa wawili tena wamekamatwa, bibi na mjukuu wake. Ina maana kama atawaua hawa watakuwa tayari watu 25. Yeye ndo alikuwa amemteka mtu anamuita Sojingwan baada ya kujua kwamba polisi walishamuhisi ndio yeye. Sasa kataka awadhibitishie polisi, yani awatengenezee mazingira polisi kuamini kwamba Sojingwan ndo the Reaper. Na akamfanya Sojingwan akiri. Okay, anamaliza sasa anawapa ukweli huo.
어때 강기영? 좀 놀랬나?
Yaani baada sasa kujua wameshambaini.
아, 근데 이건 어쩌나.
Anaambia nafikiri itakuwa ni mbaya kwenu.
하면 말이야.
Lakini video wakati na plays inamaanisha kwamba
정말 덫에 걸린 거야.
mmekwisha kuingia katika mtego wangu. Tayari bibi na mjukuu wako pale ambaye ni familia bwana Sojingwan ambaye alifosiwa kubali kwamba ni Reaper ili familia ipate kuwa salama. Sasa polisi wameshajua ukweli.
달렸어.
Hiyo bwana anasema maisha ya familia hii yapo mikononi mwenu. Nini mtakachokifanya? Mtakuja kuwakomboa? Yaani wasiamini ndio ule mla vidonge anatetemeka hivi, kumbe ni shida. Na ni kweli anatumiaga vidonge. Jamaa wangu anataka kwenda kamba usiende. Anambia mpuzi anafanya hivi kwa ajili yangu.
김영실은 지금 가족을 아니요.
Anafanya hivi kwa ajili yangu. Akaambia ni mtego. Usiende.
팀장님, 이거
Major King, hii video ilirekodiwa masaa 12 yaliyopita. Kwa hata ukienda sasa hivi ili tukio tunaloliona limekwisha tokea. Ni bure. Sasa anaonyesha anachokwenda kukifanya.
좀 그 어느 것도
Familia yote hii anakwenda kuiteketeza. Alirusha mzee, alipiga visu ule bibi na mjukuu. Choma choma. Yaani mtu ambaye ni wa ajabu. Kichaa. Basi yule bibi na mjukuu wake walikufa. Sonjiwani akawa mpata hasara.
그래.
Muda so muda.
경로를 계속 밀어.
Wakatumiwa sasa picha za kwao walivyokuwa wakikaa vikao nini matukio mbalimbali. Wewe mstopishe hii hapa. Wakatumiwa na picha ya bodyguard ambaye ndo amepewa kazi ya kulinda familia bwana Kang, naye ndo aliwahamisha.
처럼 생각.
Na alimwahidi Kang kwamba nitailinda familia yako kama ninavyoilinda familia yangu. Bwana akapata wasiwasi, we pengine familia iko mahali pabaya.
추억한 것 같아요. 계속 감시하고 있을 거예요. 지금 어디 계신지 알아야 합니다.
Anataka kujua, alimtumia message, naomba uniambie uliko kwa sababu Reaper tumeshamjua, kwa usalama wa familia yangu nataka kujua uliko. Nipe location. Wakati ule Kang anachomoka, maana anajua sasa hii inaweza kuwa hatari kwa familia yake. Haraka sasa kuisaidia familia yake, maana ameshamjua Reaper ni nani, anataka kujua yule bodyguard aliko.
Yule alipewa kazi kuiangalia familia yake. Chap. Polisi wako fresh wa mzee. National Criminal Investigation. Hello. Anafika mahali familia yake ilipaswa kuwa. Wasikini ya Mungu anamkuta ule bodyguard hali yake ni mbaya. Anasema muda si mrefu jamaa alikuwa hapa. Samani meneja Kang. Samani sana. Sasa meneja ananiambia niambie tu mwanangu Hangbuli na mke wangu, familia yangu iko salama. Kama uko kwenye hali hii familia yangu iko salama. Sasa anatoa hadithi kwamba hiyo saa alikuja, aliotewa sasa na huyu jamaa. Kamkata vizingiti vya miguu, piga risasi ya mguu, kamtoboa toboa. Kwa hiyo mwenyewe hata familia hakuikuta. Hakumkuta mke wa jamaa wala la. Ila sikumwambia mahali walikoelekea, ingawa nilikuwa najua pengine mama alikuwa ametoka, lakini sikusema. Ingawa alikuwa anahitaji kujua familia yake iliko. Kwa hiyo huyu The Ripper alikuwa anataka kujua familia ya Bwana Kang. Pamoja na yote hakufanikiwa. Sasa kama mimi nataka ufe kwa maumivu makali sana, akamrarua, akamkata mshipa fulani kwenye mkono, akamwacha damu zimtoke mpaka atakapokufa. Pia kamkata kidole makusudi. Ripper ni nyamera la kufa, mtu anaua kimateso sana. Sasa alimwachia jamaa maumivu makali. Hivi ndio muingize kwenye gari haraka haraka umpeleke hospitali kama anaweza kuokoa maisha yake. Wakati bado kuna mambo mengi natamani endelee kusema kwa ajili ya kuinusu, mpaka sasa hivi julikani familia ya Kang itakuwa katika wakati gani. Akamwambia Meneja Kim, Meneja Kang, na jambo lingine nataka nikwambie.
얘기가 남아있습니다.
Na jambo lingine nataka niseme kwako la msingi.
NCI 이름으로는 어떤
Anasema wakati ule alitafuta namba ya simu ya mke wako kwenye simu yangu wakati nikiwa pale chini, ada kunitoboa toboa na kunipiga.
본인 지정 다이어리.
Na akapiga simu hii.
여보세요?
Hello?
서희원 씨?
Sinuo? Mara kwanza alipiga akawa amekosea, samahani, wrong number, so wewe. Kwa kuna namba kadhaa.
여보세요?
Alipopiga ya pili, kama ndio ni mimi, kuna shida gani?
서희원.
Sasa akatumia simu ya askari kumpigia simu. Shh, nyamaza. Akamziba mdomo, takupiga.
아, 놀라게 해서
Anasema samahani kukueleza haya.
소속 장진원이라고 합니다. 지금 문제가 좀 생겼습니다.
Tatizo limetokea kubwa. Mimi nilikuwa askari kukulinda hapa.
뭐라고요? 그게 무슨 말이에요?
그리고 사모님,
Anasema ninavyozungumza nao sasa hivi, yule askari alipewa kazi ya kukulinda amesha kufa.
미남,
Tumevamiwa ghafla, amekufa. Na mimi ni askari mpya, nilipewa kazi pia kuendelea kuweka salama. Kwa sasa hivi hata mume wako pia naye Kang amekufa vile vile.